Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutuamsha salama na kuifikia siku hii ya leo, lakini kwa kipekee pia nawashukuru ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuacha shughuli zenu na kujumuika na sisi kwenye tukio hili kubwa. Young Africans tumekuwa na mwendelezo wa kurudisha kwa jamii, jamii yenye uhitaji, na leo tumefika katika kituo cha Upendo Orphanage Center. Hichi ni kituo cha kulea watoto yatima, kipo hapa Buguruni, mtaa wa Mivinjeni, karibu na kanisa la KKKT. Young Africans tumefika hapa ukiwa ni mwendelezo wa kuendelea kurudisha kwa jamii yenye uhitaji, na tumekuwa tukiifanya hii kutokea msimu uliopita, na tunaendelea kuwasisitiza wanachama na mashabiki wetu kukumbuka kurudisha kwa jamii yenye uhitaji, kwa sababu hawa watoto wanatuhitaji sisi ili kuendelea kukua. Kwa sasa hivi tupate kidogo historia fupi ya kituo kutoka kwa mwenyeji wetu kabla hatujapata neno kwa CEO wa Young Africans. Mwenyeji wa kituo cha Upendo, karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa ujumla kituo hiki kipo hapa kina jumla ya watoto 20, ikiwa wa kike wa 10 na wa kiume wapo 10. Tunawashukuru sana kwa huduma zenu mlizozitoa. Tunawatakia kila la heri. Karibuni sana, tujumuike katika kuitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo jema ambalo tunalifanya, tunatafuta thawabu, kwa hiyo karibuni sana.
Asante sana. Historia kidogo, labda ilikuwa na watoto wangapi mpaka ikafika hapa ilipo?
Mwanzo kabisa tulianza na watoto 5, lakini kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda tukapata watoto 10, then wakaja mpaka wakafika watoto 20. Kwa sasa tuna watoto 20.
Wito wako labda kwa watu wengine, wadau wa soka na watu wengine ambao labda wanatamani kufika hapa?
Wito wangu ni kwamba nawaomba sana watu wote, yani tushirikiane katika swala zima la malezi. Malezi ni ya kila mmoja. Kila mmoja anahusika na ulezi. Kwa hiyo yoyote anayeguswa kwa namna moja au nyingine, karibuni sana tuweze kuwalea watoto hao.
Tumalizie, wamekuja Yanga kesho, wana mchezo wao, una lipi la kuwaambia watu wa Yanga na dua zako zikoje?
Kwa kweli kwa upande wangu nawaombea sana Yanga kwa siku ya kesho. Mwenyezi Mungu awasaidie, awajalie waweze kutoka na ushindi mkubwa.
Amen.
Na ushindi mkubwa.
Amen. Shukran.
Asante.
Amina inshallah. Na kwa wakati huu nimkaribishe CEO wa Young Africans, na atakuwa na machache kidogo ya kueleza ujumbe ambao Young Africans umekuja nao kwenye kituo hichi. You are welcome, Mr. CEO.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
On behalf of Young Africans, the President of Young Africans, the Executive Committee, we are humbled to be here today at Upendo Orphanage and terribly touched by Mr. Balozi and Madam Johari with what they are doing for these children. We, in our small way, have come to visit them and to make some contribution in the hope that it will ease the living conditions for these lovely children I've seen here today. And we pray to the Almighty Allah that He may shower His blessings upon you for bringing in these kids, and upon that He may shower His blessings upon these lovely children you have taken. I don't want to say too much, except for that we've brought a few things which we hope will be of assistance to you, Upendo. Thank you very much.
Thank you. CEO, una swali? Haya, inshallah baada ya kumsikia CEO, sasa nafikiri tungepata dua kidogo kabla hatujamaliza hili zoezi. Ambaye atuongoza kwenye dua mwishoni tunafunga.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu anasema ukiwa na furaha sana na ukiwa na huzuni sana usitoe neno. Kwa hiyo kubwa, kabla ya neno la shukurani au kusema asante kwa uongozi mzima wa Yanga na leo na GSM Foundation, na leo uliongozwa na CEO hapa kakaangu, ningeomba angalau dua nzuri na dua njema inasema inayotoka kwa watoto. Kwa hiyo angalau tuwape hata dakika 5 au dakika 5 nafikiri watuonyeshe na watusomee dua na angalau waone ni vitu gani wanavyofundishwa, kwa sababu kama alivyosema Matron Johari, lakini kubwa hapa watoto wanapewa ni elimu, elimu ya dunia ambayo ndio elimu ya mazingira na elimu yao ya dini, wamjue Mwenyezi Mungu. Maanake ukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu mambo yako yatanyooka. Kwa hiyo tungependa kwa uchache, jamani, mngekaa kidogo hivi au wangekuja ku
Panga vizuri. Waje kwa mbele hapa.
Yeah.
Ndio. Just you see, because Madam Johari, she's also a teacher.
Most of that, yeah.
So she
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Kauthar.
الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahumma salli
إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل. الفاتحة. آمين. بسم الله Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin.
Amin.
Jafari.
Twende Jafari.
Jafari.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr waghfir wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat.
Amin. Amin. Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Wa ala alihi wa sallam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Subiri kabla ya madhani.
Rabbana
Watoto huwaga kuna vitendo wanafanya kila siku, kwenda chooni, kula, kulala. Huwaga kuna dua ni lazima, na hili ni kwa wazazi, lazima tuwafundishe watoto wetu.
Dua.
Sasa haya, tumwambieni hapa anko dua ya kwenda chooni tunasemaje?
Haya, kwenda chooni.
Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
Haya, kutoka chooni.
Na ya kutoka chooni.
Tunatoka na mguu wa kulia unasema ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anni wa fuad.
Tukitaka kula,
Bismillah wa ala barakatillahi.
tukimaliza kula.
Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alna minal muslimin.
Haya, tunataka kulala, tunasoma dua gani?
Bismillah wa namutu wa ahya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Haya, tumeamka asubuhi, tunasoma dua gani?
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi.
Alhamdulillah.
Kula tumeshakula, eh? Tumeshakula, eh? Tumeshiba.
Mashallah.
So
Shukran.
hivyo ndo tunavyojaribu kuwaweka sawa na alhamdulillah wote wana vichwa vyepesi. Kwa hiyo tunajua mna majukumu mengi, lakini kutoka uvungu wa mioyo yetu tunasema Mwenyezi Mungu ndo mlipaji na mjuzi wa kila kitu. Mwenyezi Mungu atawalipa accordingly.
Inshallah.
Inshallah. Ya, na yanatosha, tusije tukaharibu.
Haya.